Ningerudishwa miaka mingi nyuma, kitu ambacho ningejifunza sana ni namna ya kuwasiliana. Sasa hivi wasiliani, tunaongea, na nitakupa sababu yangu ya kwa nini nafikiri sasa hivi hatuwasiliani. Kwanza, hatusikilizi siku hizi. Unaongea na mtu au unakuta mmeenda maybe ni coffee date au ni business meeting ambayo unaenda na mtu. Huyo mtu anafika tu, kitu cha kwanza ameweka simu yake mezani, ameweka power bank, ameweka na earphone, alafu amekaa anasubiri uanze kuongea, huku ana scroll, ana text mtu WhatsApp, ana scroll Instagram. Hiyo ni kiashiria cha kwanza kwamba hauwezi kuwasiliana. Cha pili ni namna ambavyo miili yetu inasema. Unasema na mtu unaongea na mtu amekaa, unasema na mtu. Cha tatu, hatuna tena ile ladha ya maongezi. Tumekuwa ni watu ambao tunasifia kuhusu tabia mbaya, especially kuna msemo sasa hivi unasema mimi sina kipengele, au mimi ni mtu ambaye niko wazi, mimi ni mtu ambaye ninakwambia tu hata sikuogopi. Lakini mimi najiuliza, tunaweza kuwa na maongezi au tunaweza kuwasiliana vizuri usipofikiria upande wa pili huo unapokeaje hicho kitu ambacho unachokisema? Kwa sababu kuna utofauti wa wewe kuwa direct, alafu kuna utofauti wa wewe kuwa rude. Na sasa hivi sisi tunakimbilia au tunaificha hiyo kuwa rude. Ukitaka kuwasiliana na mtu vizuri, ni lazima uvae viatu vyake na ufikiri hicho ambacho unachomwambia atakifikiria. Lakini sasa hivi sisi tunasema kwamba hatuna kipengele. Yes, hauna kipengele, lakini fahamu kwamba huyo mtu ambaye unampa huo ujumbe ataisikia tu, lakini hawezi kufanyia kazi. So kati ya skill ambayo natamani sana watu wengi tujifunze na tuichukulie maanani ni namna ya kuwasiliana. Huu ni ujuzi ambao unafungua milango iliyofungwa. Huu ni ujuzi ambao unakupeleka kwenye meza ambazo ulifikiri hutakaa, lakini huu ni ujuzi ambao unaweza ukakaa sehemu ya watu wakasikiliza idea yako na wakakupa nafasi na hiyo idea yako ikafanya. So, leo ni Ijumaa na mimi na recommend kama unataka kusikika, unataka kusogea, unataka kukua, tafadhali jifunze namna bora ya kuwasiliana.